Kumbe ni ndoto, kumbe ni ndoto, ndoto ambayo ilimfanya Farao akose amani, ndoto ambayo ilimfanya Farao afadhaike. Baada ya Farao kuielezea ndoto yake, Yusufu akamwambia Farao, ndoto ya Farao ni moja. Mungu amemwonyesha Farao atakayoyafanya hivi karibu. Wale ng'ombe saba wema ni miaka 7, na yale mashuke saba mema ni miaka 7. Ndoto ni moja. Na wale ng'ombe saba dhaifu wabaya waliopanda baada yao ni miaka 7, na yale mashuke saba matupu yaliyokaushwa na upepo wa mashariki yatakuwa ni miaka 7 ya njaa. Ndivyo nilivyomwambia Farao ya kwamba Mungu amemwonyesha Farao atakayoyafanya hivi karibu. Tazama, miaka 7 ya shibe inakuja katika nchi yote ya Misri. Kisha utakuja miaka 7 ya njaa baada yake, na shibe ile yote itasauliwa katika nchi ya Misri, na njaa itaiharibu. Wala shibe ile haitajulikana katika nchi kwa sababu ya njaa inayokuja baadaye, maana itakuwa nzito sana. Na ndoto ya Farao kwa vile ilivyokuja mara ya pili ni kwa sababu neno hilo Mungu amelithibitisha na Mungu atalitimiza upesi. Basi Farao na ajitafutie mtu wa akili na hekima amweke juu ya nchi ya Misri. Farao na afanye hivi tena, akaweke wasimamizi juu ya nchi na kutoa sehemu ya 5 katika nchi ya Misri katika miaka hii 7 ya kushiba, na akusanye chakula chote cha nchi miaka hii miema ijayo. Akaweke akiba na nafaka mikononi mwa Farao, wakakilinde kuwa chakula katika mji, na hicho chakula kitakuwa akiba ya nchi kwa ajili ya miaka hiyo 7 ya njaa itakayokuwa katika nchi ya Misri, nchi isiharibike kwa njaa. Neno hilo likawa jema machoni pa Farao na machoni pa watumwa wake wote. Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na neno lako litakuwa na neno lako la watu wangu watatawaliwa. Katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe. Farao akamwambia Yusufu, tazama, nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri. Farao akavua pete yake ya muhuri mkononi mwake, akaitia mkononi mwa Yusufu, akamvika mavazi safi ya kitani nzuri na kumtia mkufu wa dhahabu shingoni mwake. Akampandisha katika gari lake la pili alilokuwa nalo, na watu wakapiga kelele mbele yake, pigeni magoti. Hivyo akamweka juu ya nchi yote ya Misri. Farao akamwambia Yusufu, mimi ni Farao, na bila amri yako mtu asiinue mkono wala mguu katika nchi yote ya Misri. Farao akamwita Yusufu Safnat Panea, akamwoza Asenati binti Potifera kuhani wa Oni kuwa mkewe Yusufu. Yusufu akaenda huko na huko katika nchi yote ya Misri. Naye Yusufu alikuwa mwenye miaka 30 aliposimama mbele ya Farao mfalme wa Misri. Yusufu akatoka mbele ya uso wa Farao akapita katika nchi yote ya Misri. Ikawa miaka ile 7 ya shibe, nchi ikazaa kwa wingi. Wakakusanya chakula chote cha miaka ile 7 katika nchi ya Misri. Wakaweka chakula katika miji, chakula cha mashamba yaliyozunguka kila mji akakiweka ndani yake.
Yusufu akakusanya nafaka kama mchanga wa pwani, nyingi mno, hata akaacha kuhesabu, maana ilikuwa haina hesabu. Mtu wa Mungu, nilitaka nikuonyeshe maisha halisi ya Yusufu aliyopitia, maisha magumu ya Yusufu aliyopitia katika uaminifu mbele za Bwana. Yusufu hakukata tamaa katika magumu yote aliyopitia, wala hakuwaza kurudi nyuma kumwacha Mungu wake. Mtu wa Mungu, iweje wewe unakuwa na moyo mwepesi kiasi hicho unapopatwa na majaribu, unapoambiwa kwamba kuna mtume ama nabii anatoa mafuta, unaliacha kulisoma neno la Mungu, unakimbilia miujiza ya wanadamu ambao hujui nini asili ya mafuta yale, haujui nini asili za keki hizo, haujui nini asili ya vitu hivyo unavyovikimbilia. Tambua ya kwamba neno la Mungu halina kisaidizi. Kama neno la Mungu lingekuwa na kisaidizi, basi tungeona katika maisha ya Yusufu baada ya kutengwa na kunyanyaswa na ndugu zake, kule alipokwenda angetafuta waganga, angehangaika kwa njia nyingine tofauti na Mungu. Lakini Yusufu akawa mwaminifu tu mbele za Mungu, akaonyesha uaminifu mbele za Mungu. Hivyo mimi na wewe leo hii, historia hii imeandikwa ili tuweze kuienenda vile Mungu anavyopenda, tuweze kupata mifano halisi vile Mungu anavyotaka iwe. Mtu wa Mungu, Yusufu kutoka katika utumwa alitupwa gerezani mara kadhaa, na hatimaye sasa anapata nafasi ya kuwa waziri mkuu katika nchi ya Misri. Anapata kupewa dhamana ya kuisimamia nchi kwa ajili ya ndoto ile Mungu aliyomwonyesha Farao. Na tunaona kweli imetokea vile kama Mungu alivyompa nafasi Yusufu kutafsiri ndoto hiyo. Tumeona miaka 7 ya shibe na Yusufu akakusanya chakula kingi. Nawe yakupasa wakati unapopitia katika raha, unapopitia katika baraka nyingi, ndio wakati wa kumtafuta Mungu wako kwa kasi, kwa maana zipo nyakati kama hizo za majaribu zinakuja. Zipo nyakati za kujaribiwa kwako, imani yako na ijulikane. Mtu wa Mungu, Mungu yupo na anaweza. Mungu yupo na wala hajaacha kukutazama wala kukusikiliza. Usitazame wapi ulipokosea ukasema kwamba Mungu hawezi, bali Mungu anaweza kukutoa katika hali hiyo unayoipitia. Hebu patana nami sasa, twende mbele za Mungu, twende tukaombe toba mbele za Mungu ili Mungu aweze kukurejesha pale ulipopoteza. Mungu aweze kurejesha vile vyote ambavyo vilitakiwa vikufikie vyema na vizuri, lakini ukavipoteza kwa wewe kukengeuka, ama ukapoteza kwa ajili ya wasiwasi wako mbele za Mungu. Hebu twende mbele za Mungu. Sema, Baba yangu na Mungu wangu, tazama kama ilivyokupendeza leo hii mtumishi wako ulioniumba kwa mkono wako, nimekuja mbele zako tena. Nimetambua nimekosa, nimetambua nimekwenda kinyume nawe Mungu wangu. Sasa ninarudi kwako Bwana, ninaomba unitakase, ninaomba unirehemu sawasawa na wingi wa fadhili zako. Ninaomba ulifute jina langu kwenye kitabu chako cha hukumu na ukaliandike upya jina langu kwenye kitabu chako cha uzima ule wa milele. E Bwana, ninawasamehe wale wote walionikosea, kwa maana umesema ya kwamba samehe nawe utasamehewa. Nami Baba ninasamehe. Pia naomba ukaachilie roho ya msamaha kwa wale niliowakosea, kwa maana sijui ni wangapi nimewakosea. E Mungu, ninaomba sasa ukatende Vile utakavyo katika maisha yangu, katika jina la Yesu, amen. Basi acha nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, naomba upokee watu wako na ukawaongoze vile upendavyo Mungu, sawasawa na mapenzi yako, ukawatendee sawasawa na haja ya mioyo yao, e Bwana. Baba, ukawafanikishe katika yote wayatakayo. E Mfalme wa wafalme, naomba Baba ukatende sasa, naomba ukafanye vile upendavyo Mungu katika maisha yao, usiwache wala usiwapungukie, e Bwana. Ninakusihi sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, nawakabidhisha kwako wote katika jina la Yesu. Roho wako Mungu akawatembelee, Roho wako akawaongoze, Roho wako akawapiganie katika kila hatua wanayohitaji Bwana. Baba, tazama majaribu ni mengi, lakini kupitia wewe tu Mungu wanaweza kusimama tena. Kupitia wewe tu Mungu wanaweza kuinuka na kufanya mambo makubwa. Baba, naomba ukatende kwa sana mapenzi yako Bwana. Wafanikishe katika roho na mwili pia, wafanikishe katika afya Bwana, wafanikishe katika nguvu, ili waweze kutumikia sana mapenzi yako Baba. Nawaweka kwako, nawaweka mikononi mwako Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, nimeomba na kushukuru katika hayo machache, najua mengi yapo kwako Mungu Baba, mapenzi yako na yakatimilike sasa katika jina la Yesu, amen.